Kwa mitungi, kwa sababu jina yako iko kwa majeneza.
Because your name is in the pot. Your name in the coffins.
Wewe unalia usiku na mchana, popote ambapo aliweka jina lako, ikuwe ni kwa mitungi, ikuwe ni kwa makaburi, ikuwe ni kwa majeneza, leo tunaitoa, tunaitoa.
You're crying day and night. Wherever they put your name, could be in the pot, could be in the coffins, wherever they are. Today we are removing. We remove your name.
Unatoka, unatoka kwa mitungi yao, lazima utoke, lazima utoke kwa hiyo kaburi walikuzika, unatoka.
They're coming out. They're coming out. In the pots. Names are coming out. You have to come out. That grave, they buried you. You are coming out.
Pwa!
Bah!
Wewe eh?
You.
Wewe unajua sisi ni mganga.
Eh? Eh?
Mganga.
Eh?
Sisi mganga mzuri.
Eh? Mganga.
Wamepigana.
Eh?
Wakapigana pa watoto wakatoka shule.
Eh? Wamepigana.
Wako
Nani wamepigana?
Who are these people who have fought
Musau.
Eh?
each other?
Musau mwenyewe.
Eh?
Musau mwenyewe.
Ati nani?
Musau.
Eh? Sasa huyo ni nani?
Baba yao.
Mchawi.
Anataka kuua mwana.
Hey! Eh?
Anataka kutoa sacrifice.
Eh?
Huyu anasimamanga na matabu.
Anasimamanga na nini?
Na madhabahu.
Na madhabahu.
Miaka mingi anataka kuua, anashindwa.
Eh?
Huyu anasema Mungu wangu nitetee.
Eh? Eh?
Jana wamepigana usiku yote.
Eh?
Leo akakuja fisco.
Eh?
Akamwambia utaweza?
Eh?
Kuna damu ya Yesu mweka msalabani.
Eh? Sasa walikuwa wanapigana kwa ndoto.
Life.
Eh?
Life hivi mikono kwa mikono.
Mikono kwa mikono. Na mbona walikuwa wanapigana?
Huyu anajua siri zote, hakuna mahali anamsindanga.
Mm. Mm.
Anatetea watoto wake.
Mm.
Huyu amemnyima pesa, amefunga biashara.
Mm. Mm.
Sasa yeye anahangaika.
Sasa nikuulize, anajua siri gani?
Huyu anamjua yeye ni mchawi, anatumia machine, anataka kuua watoto wake.
Mm. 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 Mm-hmm.
Sasa anaendanga kanisa.
Mm-hmm. Mm. Ati anaendanga wapi?
Anatumia hii kitu amefungwa kwa mkono.
Kitu gani?
Hiki kitu kimefungwa hapa.
Ehe.
Wacha.
Akitumia hiyo kitu nini na happen?
Kwa usiku.
Eh?
Usiku.
Eh?
Watu wote amefunga.
Eh?
Obe!
Obe!
Obe.
Obe!
Obe.
Obe kaki obe! Iko wapi manto yako? Iko wapi manto yako?
Where is your mantle?
Zungusha, zungusha.
Protect the mantle.
Zungusha manto yako.
Protect the mantle.
Maana popote walipo, wanaopanga kukumaliza, wanaopanga njama ya kukuua, wanaopanga njama ya kupigana na wewe, zungusha hiyo manto.
Wherever they are, planning to destroy you, planning to kill you, planning to fight with you. Protect the mantle.
Zungusha, zungusha.
Protect it.
Zungusha, wanakamatwa, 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 wanakamatwa.
Protect it very well. Protect it. They're being arrested. They're being arrested. They're being arrested. Ah!
Kwisha, ndio hao wamekamatwa tayari, wanaisha wote.
Over. They've been arrested. They've been Help us to stand.
Simamisha yeye. Enough is enough.
Imetosha, imetosha.
Manto,
More fire.
More fire.
manto.
More fire.
More fire.
Wewe mwenye umeacha yako, sijui kwa nini umeacha.
You that have left your mantle, I don't know why you have left your mantle.
Tayari on Sunday Apostle alitufundisha
Jumapili, the apostle taught us
vile ambavyo utakuwa unaongea na manto.
the way you're going to speak over your mantle.
Ukicommand nataka pesa unapata.
You command the mantle, you want money, you get money.
Ukisema manto, popote ambapo jina yangu imewekwa, kwa mitungi, kwa makaburi, kwa majeneza, ninapoizungusha popote ambapo wananiita, kwa vioo zao, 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 tunapasua hizo vioo.
You say mantle, wherever my name was put, in the pots, graves, in the coffin, when I rotate my mantle, wherever they are calling me, with the family, the mirrors, the mirrors, hey, the mirrors. You rotate the mantle and you say fire.
Ehe. Wewe mchawi. Eh. Eh.
Watoto.
Eh?
Watoto.
Watoto wamefanya nini?
Ako keupa ako.
Eh?
Ako keupa ako.
Nishikie huyu vizuri.
Help her to stand.
Wewe mchawi. Na nikuulize, jina ya huyu umeweka wapi?
You witch.
Huyu alianza kufungwa kutoka kwao.
Eh? Kutoka kwao.
Akiwa mtoto.
Akiwa mtoto.
Tumefikia tu Nairobi kidogo.
Eh.
Kwao.
Uh-huh.
Wamefunga wachawi.
Uh-huh. Sasa jina yake mmeweka wapi?
Huyu vitabu zilienda, suruali yake ikaenda, paike ikaenda, wakasika kwa mchanga.
Eh. Eh. Uh-huh. Ikaenda wapi?
Na picha zake ziko kwa mchanga.
Wakazika kwa mchanga. Eh. Eh.
Sasa huyu ni bilionea sana.
Uh-huh. Ni milionea. Na sasa sasa ako na pesa.
Huyu anatembea na watu wakubwa peke yake.
Uh-huh.
Sai hata muombe shilingi 5 zile.
Uh. Ati?
Amba 5 bob. Ni mapesa tu wa magari wanabebanga.
Hata 5 bob ana.
Ai.
Na anatembea na watu wakubwa. Sikia hii.
Hey. Hey.
Eh? Yaani wewe unatembea na watu wakubwa
Hear this. You're walking with the mighty.
na hata only 5 bob, common 5 bob
Yani ile shilingi 5 tu peke yake hauna.
hauna.
You don't have it.
Mm?
Hata sai.
Una imagine hiyo kitu?
Can you imagine that?
Hauna.
You don't have even 5 bob.
Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Jina yako iko kwa mtungi.
Your name is in the pot.
Na wakati jina yako iko kwa mtungi ya mganga ama mchawi,
And when your name is in the pot of the witch, you can't progress on anything.
hauwezi fanikiwa. Hata ufanye kazi aje, utakuwa tu unashika pesa, pesa inakuacha.
Doesn't matter how hard you are. You'll be getting money, and the money disappears.
Utakuwa tu unashika pesa,
You'll be handling a lot of cash.
hautajua venye pesa inaisha kwa mikono yako.
You don't know how the cash is coming out of your hand.
Unasikia yeye?
You can just hear.
Eh? Yeye ni bilionea mkubwa sana.
She's a big millionaire.
Anatembea na watu wakubwa, lakini hana chochote.
She's working with the mighty people, but she doesn't have anything.
Kwa sababu akiwa mdogo walichukua makaratasi yake, nguo zake za ndani.
Because when she was young, they took her papers, they took their inner pants,
Na si unajua makaratasi yake kama ni ya shule
and you know, the documents in the school, the academic have the names.
imeandikwa majina yake. Ukweli ama uongo?
It's true.
Si imeandikwa pale majina yake.
The names are written on those.
Sasa uniambie, wakati makaratasi yako na ni ya shule
So tell me, when your school papers are taken, when they are taken to the witch and the sorcerer, and he buries them,
inapochukuliwa na mganga ama mchawi, anaenda anazika, anaenda anaweka kwa nyungu na nyoka imelalia hapo ndani.
puts them in the pot, and the snake is sleeping on the papers.
Hata usome aje, hata ukuwe na masters aje, hata ukuwe na degrees aje, kuna mahali utaenda kweli?
Doesn't matter how you get education. Doesn't matter the masters you get, or even the PhDs. Is there a place that you will go?
Eh? Lakini kwa hii madhabahu ni madhabahu ya suluhisho.
But on this altar, it is an altar of solution.
Wanapoenda kuchinja, wakienda kwa madhabahu yao wakitoa sadaka zao pale, na sisi tunakuja katika hii madhabahu, maana hii ni madhabahu ya maarifa.
When they go to sacrifice, they go to the evil altars and sacrifice, and we come to our altar because it's an altar that is full of wisdom.
Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
My people perish because of lack of knowledge.
Hii madhabahu watu wanafundishwa.
On this altar, people have been taught, when you dedicate your name, God protects your name.
Unapodedicate jina yako, Mungu analinda jina yako. Biblia inasema ya kwamba in the book of Leviticus 27 verse 28,
The Bible says,
Leviticus 27 verse 28. But nothing that a man owns and devotes to the Lord, whether man or animal or family land, may be sold or redeemed. Everything so devoted is most holy to the Lord.
Yaani chochote ambacho kinatoa wakfu kwa mikono ya Mungu ni kitakatifu sana.
anything devoted to the Lord, it is most holy to the Lord.
Wakati una dedicate jina yako, mahali popote ambapo jina lako linatajwa, ikuwe ni mchawi, ikuwe ni mganga, hauwezi patikana pale, maana tayari umejiwekea ulinzi.
When you dedicate your name, wherever your name is mentioned, it could be a witch, it could be a sorcerer, he cannot be found on that place. Because there is protection around your name.
Mungu tayari amesafisha jina yako.
God has cleansed your name.
Kuja kwa madhabahu.
Come to the altar.
Kama wewe uko hapo unatafuta kazi haupati, ndoa haupati, unafanya biashara haziendi, ni magonjwa, kuja katika madhabahu, dedicate jina yako ili Mungu atoe jina yako kwa mitungi ya wachawi,
You are here, you're looking for a job, you can't get a job. You don't get marriage. You're trying to do business, but it doesn't progress. Sicknesses all the time. Come to the altar. Dedicate your name. So that God can remove your name from the ports of the witches.
ili Mungu aweze kubadilisha jina yako, ili uweze kuitwa mbarikiwa.
So that God can change your name. So that you can be called blessed.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amen.
Wewe mchawi,
You witch.
ulichukua pesa zake ukaweka wapi?
Ui, tulituma wachawi kwa kazi yake. Alikuwa anauza mpaka sasa customer wanaomba vitu hana pesa.
Eh?
Tulimwaga uchawi.
Eh?
Anatanga mafi imejaa kwa kazi.
Eh?
Kazi mafi imejaa kwa kazi.
Mafi kwa kazi yake.
Mpaka anaogopa kwenda huko.
Mnatuma mafi kwa kazi yake.
Sasa saa hii hana kitu chochote.
Eh? Sasa nikuulize, tunataka kujua, ukituma hiyo mafi kwa kazi yake nini huwa inafanyika?
Uchawi.
Uchawi.
Anaota kwa choo. Jana alikuwa ametembea hivi, akataka kukuja kanisani.
Eh. Eh. Eh.
Mtu mwenye alikuwa amemwahidi pesa hakupata.
Eh.
Sasa akaenda na watoto wake akarudi.
Mm.
Saira anapika, akasikia roho ikamwambia, si ile choo naambiwanga mafi mafi, sinaenda nitakase hii hapa.
Mm-hmm. Mm.
Kaenda kutakasa, akaisiwa nguvu.
Mm.
Kurara akatukamata.
Mm. Akawakamata.
Akatukamata, akachua siri zote zote.
Mm. Mm.
Vitu zilikuwa tumetuma kwa nyumba zote zilitamburuka.
Mm. Mm-hmm.
Sikaenda.
Mlikuwa mmetuma nini?
Sura ya watu, simu ya nyina monitor na watoto wake.
Mm. Kuna simu ina monta aje sasa?
Iko na kamera.
Iko na kamera.
Kamera hivi touch kubwa hivi.
Mm.
Sasa yeye hakwangi na touch.
Mm-hmm.
Hata akinunua TV tunaharibu.
Mnaharibu. Sikia hii.
Hata
Hear this.
kichwa.
Sikia hiyo. Mbona mnaharibu TV?
TV anaendanga kwa machaneli za Mungu peke yake. Sasa akiweka hatupendi hizo vitu.
Mm. Akiweka nini huwa inafanyika?
Hatuwezi kaa kwa hiyo nyumba.
Kwa nini?
Juu huyu tuko lichoni.
Ah. Uh-huh. Uh-huh.
Sasa anatufukuzanga na hizo manyimbo zenu.
Uh-huh. Uh-huh.
Tutaimba wapende wasipende.
We are going to sing whether they like it or
Yeah.
Eh?
not. Yes.
Yes.
Tutaimba wapende wasipende.
We are going to sing whether they like it or not.
Channel ya aviation tutafungulia wapende wasipende.
The channel of aviation will be opening it whether they like it or not.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus the mighty and clap.
Sasa nikuulize, wakati unatuma hiyo mafi kwa kazi yake, nini huwa inafanyika hapo?
Let me ask you.
Si amefuga. Ni kulipa tu store, hana pesa ya stock.
Sasa hiyo hakuna pesa, makastoma hawakuji.
Hiyo pesa ilikuwa imesomesha watoto wake, akaniacha. Hata hakuna mtu. Saa hii kutoka asubuhi amepigiwa simu, anasema hawa ni mapepo peke yake wananipigia. Juu nimewajua. Yeye akasema atakuja kanisa.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amen.
Umesikia hii?
Have you heard that?
Eh? Yaani mtu analeta uchafu kwa kazi yako.
Somebody brings waste in your workplace.
Anakuja kumwaga kinyesi kwa kazi yako.
He sends feces at your workplace so that you cannot sell.
Ndio usiuze. Kuna hata watu wako hapa.
There are also people here.
Ulikuwa na biashara kubwa.
You had a big business, and that business just collapsed.
Na ile biashara ikaisha. Na hujui iliisha aje.
And you don't know how the business collapsed.
Kumbe ni uchafu ilitumwa pale.
Just some waste was taken to that business.
Ni uchawi ilikuja kuwekwa pale.
Witchcraft was put on your business.
Kuna vinyango zimechimbiwa hapo kwa kazi yako.
Idols that have been buried in your business.
Eh? Kuna mtu alikuja akamwaga damu hapo.
Somebody came and poured blood on your business and say you're not going to sell anything.
Wakasema hutawahi uza. Wengine uko tu hapo kuna hiyo biashara.
Some you're here, you have that business.
Lakini unakaa hapo kutoka asubuhi mpaka jioni.
But you stay there the whole day without, and you don't sell anything.
Na uuzi mpaka unashindwa shida iko wapi.
Until you wonder, where is the problem?
Kumbe kuna watu wanakujanga hapo usiku kufanya maneno.
People come at night and they do some rituals.
Lakini siku ya leo huyo mchawi, huyo mganga, huyo nabii wa uongo, popote walipo, waliotuma hizo vinyango kwa kazi yako, waliokuja wakamwaga vinyesi kwa kazi yako, kwa biashara yako, siku ya leo tunachukua mawe, tunazungusha, tunazungusha, tunazungusha popote walipo, tunaachilia.
But today, that witch, that sorcerer, the false prophet, wherever they are, that sent those items at your job, the sent forward season at your job, at your business. Today, they are taking a stone. We rotate it. We rotate. We rotate. There they are.
Kwish.
It's over.
We mchawi, kumeenda aje?
You witch.
Kumeenda aje?
Tumebaki Wakisii.
Eh?
Wakisii peke yake sasa.
Mmefanya nini?
Wakisii tumebaki.
Mumebaki?
Tunaitana tuwasuirie.
Eh? Kwani mlikuwa wangapi?
Wengi wenye waliua ndugu yake bado tuko ndani.
Eh?
Sasa sisi tunamtumianga accident.
Uh-huh.
Anaomba, anaona katoto kanatoroka.
Na mbona hakufi?
Yeye ni muomba. Huyu huwezi fikia maombi yake, imani yake ni tofauti na watu sana.
Eh.
Yeye hata ukimtendea anaenda anakaa kwa kitanda anaita Mungu, nakumbuka kazi nafanyanga kwa watu.
Eh. Mm.
Ndio namsaidianga tu. Kama si kusaidia.
Mm-hmm. Mm. Ungekuwa ushamuua. Uh-huh.
Hiyo.
Uh-huh.
Yeye lakini tulifikia ndugu yake tukagonga teke.
Uh-huh. Musta.
They hit the brother.
Sasa mumesema mmebaki wangani? Wakisii peke yake.
Hiyo lichoni yao yenye tulisuiria masomo yake. Kalikuwa kanakuja na
Tufanye ile kitu tusifanye?
Let us do that thing.
Tufanye tusifanye?
Let us do it.
Leta hapa. Chukua msumari wa Waluya wa Yesu. Tunawamaliza hao Wakisii popote walipo na manyang'ao zao. Ripa pa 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 pa. Orika tarabachilia. Pa! Kwisha. Enda. We.
Kwisa zizi. Kwisa zizi.
Kuisha nyinyi. Saa hii uko wapi?
Zizi. Tulikuwa tunalima tupande.
Mulikuwa mnalima. Alafu
Tukapigiwa kwa fence. Tukagongwa kwa fence tukisongeza hivi.
Mukagongwa.
Tukaanguka na mbele kwa chembe.
Nini imekugonga?
Mimi sijui.
We hujui? Hey! Hata wako leo popote walipo, vile huyo amegongwa, hata wao wanagongwa.
Even you are today, wherever they are, they have been hit. Even they are being hit.
Ah! Zungusha tena, tunawagonga, wanaenda chini.
Rotate. They are going down.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Are you ready? Achilia pa, achilia pa, achilia pa, in Jesus name.
Yeah. Katika jina la Yesu.
Wanaenda Ruere.
Amen.
Hakika Ruere kwa waganga, Ruere vane. Wanaenda Ruere. Unapocheza hii wimbo,
Hakika luwere kwa wachawi, luwere bande.
Ruere, Ruere, Ruere kwa wachawi, Ruere, Ruere wanaenda kuzimu.
Luwere. Haleluya. Hakika luwere kwa waganga, luwere bande. Luwere, luwere. Haleluya. Hakika wanabeba uchawi wao wanaenda kuzimu.
Laana zao, wanaenda kuzimu, wanabeba umasikini wao, wanaenda kuzimu.
Carrying the curse. Carrying the poverty. Man.
Wanapoenda kuzimu, wewe unainuka tu, unainuka tu, unainuka tu, unapita na wao,
They go. Amen. Amen. You're rising. You're breaking forth in Jesus' name.
unapita na wao.
You're breaking forth in Jesus.
Wanasema ya kwamba aliye na nguvu mpishe, aliye na nguvu mpishe.
They are saying, who has power, allow him to pass. Upishe.
Na kwa sababu wewe uko na nguvu, umejua suluhisho tayari, watakupisha, watakupisha, watakupisha.
And because your power, you know the solution. They are allowing you to pass. They are allowing you to pass. They will allow you.
Utapita tu katikati yao, utapita katikati yao, utapita katikati yao, watakupisha, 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 watakupisha.
You are going to pass between them. You will pass between them. You will pass between them. They are going to allow you to pass. They will allow you to pass. They will allow you to pass. They will allow you to pass.
We mcha,
You witch.
vunja maagano yako,
Break your covenants.
vunja haraka. Huyu tayari ako kwa kaburi, unaona hata kuamuka hawezi. Vunja hiyo maagano, vunja kabisa.
She cannot even stand.
We mchawi, nikuulize, huyu ako na ndoa kweli?
Tunampea wachawi na yeye hataki.
You are giving them witches, but she doesn't want.
Eh? Unampea wachawi aje sasa?
Akienda kuoreka anajua mtu ni mchawi anatoroka.
Sikia hii. Yaani ukienda kwa ndoa unapewa mchawi, unakaa kwa nyumba na mchawi.
She gets married. You are given a witch. You stay in a house with a witch.
Eh? Kikulacho kinguoni mwako kinakutekenya tekenya tu hapo.
That thing that's eating you, it's within you.
Eh? Iko ndani ya nguo.
It's just tickling you.
Wewe tu unamuita sweetheart, babe.
The one that you're calling him sweetheart, babe.
Eh? Shiperement, shishwiti.
Tell her God, she's the one that is eating you.
Kumbe yeye ndio anakukula shishwiti. Eh? Eh? Kumbe amekungeukia, amekuwa ndimu.
She has turned to be a lemon.
Uko tu na yeye hapo.
You are with her there.
Eh? Wachawi.
Witches.
Ongopa wachawi.
Fear the witches.
Eh?
Fear these people.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yaani anampea tu mchawi.
She gives her a witch so that she can come and destroy her completely.
Sasa ndio akuja mmalize kabisa. Enough is enough.
Imetosha, imetosha.
Yeyote ambaye anakutumia wachawi ili wakumalize, wamalize ndoa yako, wamalize baraka zako, wakuweke kwa kaburi, siku ya leo wanaenda chini, wanaisha, wanaenda Ruwere, na wewe unabarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Anyone that is sending a witch so that they can destroy you, to destroy your marriage, to destroy your blessings, to put in the grave. Today, they're going down, they're dying, they're going ready, and they're getting blessed in Jesus' name.
Wewe mchawi.
You witch.
Eh? Na huyo ako na kazi? Kazi.
Kazi. Kazi hakuna.
Hakuna. Hana kazi.
Anaomba tu.
Anaomba.
Lakini
Na ni bilionea, usisahau.
And she's a millionaire.
hey, huyu ni broker.
Eh?
Huyu wa
Na hana chochote. Fungua haraka, vunja maagano yako ufungue. Eh?
Tukasema watu wasimpende.
Watu wasimpende.
Lakini yeye anaomba.
Sasa nikuulize, mulichinja nini ili kumfunga?
Mtu
Ulichinja nini? Ulichinja mtu?
tulitoa watoto. Watoto walitolewa.
We sacrifice the human being.
Oh, nyinyi mnachinjanga watu.
Kuku, ng'ombe, vitu nyeusi.
Kuku, ng'ombe, vitu nyeusi nyeusi.
Aya, mende kwa nyumba yake, mende.
Eh? Mende.
Na tunatuma hii kitu kinapeperuka hivi, popo.
Popo. Ewo.
But
Inapeperuka tu na maisha yako.
just flies with your life.
Inapeperuka tu na pesa zako.
Sacrificed everything.
Yaani wamechinja kila kitu mpaka mtu, watoto.
Sacrificed the human being, children, they sacrificed.
Ha? Alafu wewe uko tu hapa.
And you're just there.
Mbea adui yako.
And pray for your enemy.
Ati siku Mungu atakubariki ajionee kwa macho.
That the day that you're going to be blessed, it's not in JTM.
Sio hapa JTM. Hata Biblia yenyewe imekataa.
Even the Bible refuses.
Eh?
Yes.
Biblia yenyewe inakataa.
Even the Bible says no.
Biblia yenyewe inakataa.
The Bible refuses.
Usikubali mwanaume mchawi au mwanamke mchawi aishi.
Don't allow a woman or a man who is a witch to live.
Tutawapiga kwa mawe na wataisha, watakufa.
They're going to stone them. And they're going to be destroyed.
Bana wewe uko hapa unawahurumia.
You are here and you are pitying for them.
Mimi kenye najua huruma ni estate peke yake.
What I know that pittiness is found in Huruma.
Eh? Wewe unahurumia mchawi, wewe unaishi tu ukihangaika ukiteseka.
Just pitying for the witches and you're suffering.
Watoto wako hata hawasomi.
Your children don't have any education.
Eh?
They're not in school.
Hata hawawezi, wengine hawawezi enda shule ya maana kwa sababu ya mchawi.
Some cannot go even to a good school because of the witch.
Unasikia wao wamechinja kila kitu.
They've sacrificed everything.
Hawananga huruma.
They don't have any pity.
Na wewe uko hapa tu unawahurumia.
And you're here, you're just feeling pity for them.
Sisi hatuhurumiangi wachawi hapa JTM.
We don't pity the witches in JTM.
Tunawaweka mahali ambapo wanafaa kukaa.
We put them where they're supposed to be.
Biblia tayari imetuambia usiruhusu mwanaume mchawi au mwanamke mchawi aishi.
The Bible tells us, don't allow a sorcerer to live.
Enough is enough.
Imetosha, imetosha.
Enough is enough. Kama wewe uko hapa wa kuhurumia mchawi, Mlango iko tu pale.
Imetosha, imetosha. If you Here and you're pity from it. The door is just there.
Eh? Sio hapa.
It's not here.
Leo wanaisha wote leo.
Today, all of them are being destroyed.
Yeyote anayekuzuia popote ambapo aliandika jina lako, chochote ambacho alichinja, ikuwe ni ng'ombe, ikuwe ni mbuzi nyeusi, ikuwe ni paka nyeusi, ikuwe ni hiyo popo, leo tumekuja kwa ripoti kwa madhabahu.
Anyone opposing you, whatever they put your name, whatever is using as sacrifice, it could be a cow, it could be a black goat, it could be a black cat, it could be a bat. Today, we have come on the altar.
Altar versus altar.
The madhabahu.
Leo tumekuja kwa madhabahu, madhabahu ya suluhisho.
Today we have come to the altar. The altar is the solution.
Wote wanaisha na wanaachiliwa katika jina la Yesu Kristo.
All of them are being destroyed and they're releasing your blessing in Jesus' name.
Fungua haraka, fungua maisha yake.
Set her free very fast.
Fungua. Achilia pesa. Achilia kazi.
Release that job.
Uachilie ndoa.
Release that marriage.
Chochote ambacho ulifunga uachilie kabisa.
Anything that you bound, release it.
Fungua kabisa.
Deliver.
Fungua mbio. Achilia 1. Achilia 2. Achilia 3. Unajua Biblia inasema wakati tunafanya deliverance, hatuyuko hapa kufanya sarakasi.
You know, the Bible says when we are doing deliverance, we are not here to play games.
Huwa tunadhihirisha nguvu za Mungu katika madhabahu.
We show the power of God on the altar.
Sio sarakasi tunafanya hapa.
This is not games.
Tunadhihirisha kwamba nguvu za Mungu zinafanya kazi.
We show the power of God on the altar.
1 Corinthians 2 verse 4.
Kuja.
My message and my preaching were not with the wise and persuasive words, but with the demonstration of the Spirit's power, so that your faith may not rest on men's wisdom, but on God's power.
But on God's
Power.
fungua haraka. Kuja hiyo mangano.
Set her free.
Toa uchawi. Toa uchawi haraka. Toa kwa tumbo. Toa uchawi kwa tumbo. Fungua hiyo miguu. Fungua miguu haraka. Fungua mbio. Achilia pesa zake. Achilia ndoa. Achilia 1. Achilia 2. Achilia 3. Chukua kila kitu uchawi wako. Chukua manyoka zako, mamende zako, mapopo zako uende kuzimu. Chukua zote haraka. Biblia inasema ya kwamba kilicho na mwanzo kina mwisho. Leo ni mwisho wako.
The Bible says what has a beginning has an end. Today is your end.
Enda kuzimu. Sio irudi tena.
Go to hell.
Ingia. Ingia vizuri. Enda na kichwa na tumbo. Enda kuzimu. Enda 1. Ingia 2. Ingia 3 kuzimu. Ingia, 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 ingia. Chukulu. In Jesus name. You are free.
Amen.
Jesus name.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus for the victory.
Amen. Eh? Uko wapi? Uko wapi?
Where are you?
Angalia vizuri. Uko wapi?
Kuchacha.
Kwa church. Kwani umekuja aje hapa mbele? Hujui?
Sijui nini.
Kwani ulikuwa umekaa wapi?
Where were you seated?
Hapo. Na umefika aje hapa mbele?
Sijui.
Haujui. Unajua vile ulikuwa unaongea hapa?
Saa ngapi?
Do you know how you started?
Hajaongea. Saa ngapi? Si saa hii tu. Eh?
Sijaongea hata nimeingia tu saa hii.
Ati umeingia saa hii. Hebu sikia hii.
I've just come right now. Just hear that. She's saying she has come right now.
Ameingia tu saa hii. Si ndio Mustafa? Eh.
Alikuwa tu, si ni deliverance.
Alikuwa tu. Eh.
Ajijui, sio yeye.
She doesn't understand herself.
Okay. Pigia Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus.
Sasa mwenye alikuwa anaongea ndani yako, yule mwenye alikuwa amekufunga.
Oh.
Lakini leo Mungu amekufungua.
Amen.
Unaona venye ulitoka kwako ukakuja hapa leo. Leo ilikuwa siku yako. Tayari Mungu amekufungua leo.
God has set you free today.
Amen.
Nikuulize.
Let me ask you.
Ulikuwa na biashara?
Kubwa kubwa sana.
Kubwa sana.
Sana. Nilikuwa napikiwa na matajiri peke yake.
Usilie.
Don't cry.
Usilie.
Don't cry.
Usilie.
Don't cry.
Maana tayari Mungu amekufungua.
Amen.
Sasa hebu ongea. Ulikuwa na biashara kubwa.
Sana. Nilikuwa nauza 11,000, 10,000. Nikienda chini sana ni 8,000 kwa siku.
Kwa siku. Hebu sikia.
She was selling 10,000, 11,000 in a day.
Na nini ikahappen?
Mimi niliota kuna mtu alikuja anataka kunichengea rafiki yangu customer. Wakati alienda nikasikia nikaa usingizi. Nikasikia kitu kinaongea nyuma yangu, nafikiri utaenda wapi? Na huyo mtu hata wairudi.
Sasa saa hiyo biashara hakuna kabisa.
Hakuna hata shilingi 5 ya kwenda kwa soko sina mimi.
Hakuna.
Sikia mtu mwenye alikuwa anauza 10,000, 11,000 kwa siku.
Somebody was selling 10,000, 11,000 in a day, right?
Saa hii hata only common 5 bob
Right now, even 5 shillings is a problem.
ana, kwa sababu ya mchawi.
She can't, she doesn't have because of the witch.
Sasa kuna mtu alichinja binadamu, wakachinja mpaka hata watoto, ng'ombe nyeusi, yani kila kitu yote nyeusi.
Now,
Kwako kwa nyumba kuna kuanga na popo, mende
Kwa choo mende ziko.
a lot of cockroaches in the toilet.
ziko hapo zinakumonta. Walileta kinyesi kwa kazi yako, ndio maana kazi yako ikaisha.
Niliota hata jana nilienda kwa baba yao kumwambia sina pesa, nipe pesa nipeleke shule ndio watoto waingie. Juu mimi na yeye hatuelewanangi. Akaniambia hana pesa. Kufika kwa nyumba kitu kikaniambia si unaotanga ukiwa kwa choo. Nikasema eh. Zaidi naenda kuchukua viatu nikaona mpaka hiyo neti. Kaenda nikachukua anointing na anointing water na hii nikamwagilia, nilisiwa nguvu nikalala. Wakati nililala ndio niliona watu wanakimbia kutoka kwa nyumba yangu wanatoroka.
Kwa sababu
Nikaona mpaka ako na simu.
wanakumulika plus na hiyo simu.
I'm one.
Lakini leo ilikuwa siku yako.
Amen.
But today was a day
Mungu amekufungua.
Amen.
God has set you free.
Na nikuulize, uko na ndoa?
Let me ask you.
Mi napatananga na watu matajiri pati. Naangalia mtu hivi naona ni mchawi na chana.
Unapatananga tu na matajiri.
I just meet with rich people.
Tajiri peke yake.
Lakini wanakutumia wachawi.
Nikiomba naonyesha venye anafanya na ninampata ukweli. Na namwambia mimi siwezanangi.
Kwa sababu wakati unaona, wakati ulikuwa mdogo, walichukua makaratasi yako ya shule.
When you were young, they took your papers.
Hiyo ni life, hiyo si hata ni ndoto. Niliambianga mamangu akanichapa. Niliambia mamu akanichapa.
Ulimwambia akakuchapa.
Nilikuwa nakujanga sura, nilikuwa nasomea academy.
Wazazi, watoto wakikuja kukuambia kitu,
Parents, when children come to tell you something,
chukulia hiyo jambo kama ulitilie maanani.
take that thing very important.
Chunguza kwanza.
Investigate first.
Unasikia huyu alikuja akaambia mamake, na mamake akamchapa.
He went and told the mother about the problem she was going through, and the mother disciplined her.
Ingekuwa ni kama leo hii angekuwa hapa.
If it was today, she couldn't be here.
Ukweli ama uongo?
Ni kweli.
Maana saa hii tunajua siri.
Today we know the secrets.
Mtu hawezi chukua kitu yako hivi hivi na unyamaze.
No one can take your thing just like that and you keep quiet.
Unakimbia kwa madhabahu.
You run to the altar and you run and tell, report it to the altar.
Unamripoti kwa madhabahu. Yaani una dedicate.
You dedicate on the altar.
Juu ingekuwa ni huo wakati.
If it was that time,
Ingekuwa huo wakati mamake alikuwa anajua JTM.
if that time the parents knew the JTM, right now she wouldn't be here crying.
Saa hii angekuwa hapa akilia hivi. Saa hii si angekuwa bilionea mkubwa.
She would have been a big millionaire.
Si angekuwa mtu mkubwa.
She would be a great person.
Ha?
Yes.
Lakini mamake alipuuza.
But the parent just ignored and think that they are normal things.
Aliona tu ni vitu za upuuzi. Ndio maana saa hii leo hii analia.
That's why the daughter is here crying.
Mtu mwenye alikuwa anafanya kazi, ha?
Somebody was working.
Kwa siku moja anapata 11,000.
In one day she could get 10 or 11,000.
Leo hii hata 5 bob peke yake
Today, in just 5 shillings problem, she can't get.
hauwezi pata, si ndio? Unapambana tu kutafuta pesa.
Naomba tu Mungu, hata vitu nimenunua viti za kuuza, nilikuwa nataka kuanza kazi ya kuuza viti second hand. Siko tu hapo, sina pesa ya kuanzisha.
Okay. Lakini leo Mungu amekufungua.
But today God
Amen.
Leo ilikuwa siku yako.
is setting you free.
Amen.
Today is your day.
Ha?
Amen.
Leo Mungu amekupanguza machozi.
Amen.
Leo Mungu amekubadilishia jina.
Amen.
God has changed your name today.
Juu ya rejection inanisumbua sana. Sana.
Sana.
Kienda mahali naanza kuumia.
Sasa si ni hii kinyesi yenye ilikuja kumwagwa kwa kazi yako na hapo venye unaota ukiwa kwa choo.
It is this waste that was put on the business.
Si ndio hiyo rejection?
That's what is causing all this rejection.
Unakataliwa.
You're being rejected.
Kila mahali. Kila hata nisipokosea mtu, mimi nakataliwa tu.
Unakataliwa.
People just reject me.
Lakini leo Mungu amekufungua.
Amen.
Leo umefunguliwa.
Today you're set free.
Amen.
Sasa nataka udedicate jina yako. Na udedicate jina ya biashara yako. Si unataka kuanzisha biashara? Udedicate jina yako na udedicate jina ya biashara yako na ufungue maono ya hiyo biashara. Sawa? Na udedicate hiyo maono yenye umefungua ya biashara. Na ile jina yenye unataka kuita hapo kwa hiyo kazi, uidedicate.
Hata ninakuanga broker wa samba. Hata mtu sahi hawezi nipigia simu.
Sikia.
No one can call me now.
Wakisii. Wakisii.
Lakini leo
But today,
Wameenda.
Mungu tayari ameenda mpaka huko Kisii.
Amen.
God has gone to Kisii.
Amekutoa kwa manyungu zao.
He has moved you out of their
Amen.
Leo umefunguliwa.
pots.
Amen.
Today you've been set free.
Leo umekombolewa.
Amen.
You've been delivered today.
Kama hujui jinsi ya kudedicate ama kufungua maono, enda kwa customer care. Wataenda watakuelekeza vizuri, utajua jinsi ambavyo utafanya, sawa? Ambia Yesu asante maana tayari amekufungua.
Asante. Kabla niambie hivyo, huyu mtoto wangu mdogo Ninaota kila saa akiwa anataka kusikwa na mtu anaona mtu mwingine anaingia kwa kaburi. Watoto wangu, leo venye niliota hivyo nikasema wacha niwalete church.
Sasa si leo umekuja hapa na Mungu amekufungua.
Amen.
Si hata wewe mwenyewe unashangaa umekuja aje hapa. Ilikuwa siku yako.
Amen.
Sasa ambia Yesu asante maana tayari amekufungua.
Asante Yesu kwa kunilinda. Asante kwa kulinda watoto wangu, nitakutumikia maisha yangu yote.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Celebrate.
Tusimame sisi wote kwa miguu.